Tukio la kudhalilishwa kwa dereva wa kike Ijumaa limeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya wa tabaka mbalimbali na kuibua maswali chungu nzima kuhusu sekta hii ya bodaboda.
Hebu sasa tusikize maoni ya Wakenya kutoka maeneo tofauti humu nchini.
It is disheartening ile maneno ambayo ilitendeka jana, kuona watu wa bodaboda wakimufanyia msichana wa makamo mambo ambayo haiwezi eleweka.
For long we have viewed these people in society as people who have been helped to change their lives in numerous ways. That is how we have been viewing it, and the income of boda boda has seen a lot of changes in the livelihood. But currently with the incidences we have been seeing, maybe they are losing the meaning of that change.
What made me very sad is to see a naked woman with very many boda boda guys harassing her, shouting at her, touching her. And that should not be happening in Kenya today, especially when we think we've gone that far as women.
Tunataka haki ipatikane kwa huyo msichana.
Hawana nidhamu kwa barabara, hawajui kushoto na kulia ni wapi. Mtu akifanya dhambi, hata mtu wa pikipiki akikugonga leo hii ukiwa na gari, utaona una block barabara pale walikuwa wanaenda, wanasahau, wanakuja kuvamia mtu wa barabara. Hao sasa ndio wamekuwa matraffic.
They don't have ethics of work and they do not really know what they are supposed to do. And so, yes, I encourage the president to arrest not one, not two, but everyone who participated in that incident. The police know them. Of course, I saw the police in the video. They know them by face, and these people should be brought to book as soon as now.
Naam, bila shaka tumesema yote ambayo tungeweza kusema, lakini yote 9, 10 nafikiri wananchi wawe ngangari. Yoyote atakayeona kisa kama kile, tumie simu yake apige picha, atie mtandaoni au atuletee sisi.
Kabisa. Lakini pia wale Wakenya wanaosimama wakati ambapo iwe ni mwanamke au ni mwanamume anapitia dhulma, jukumu lao ni gani wakati huo?
Na maanake kuna wengi,
Manake kama ni mtu mmoja ama wawili ama watatu wanaomvamia mtu mmoja, nadhani kuna Wakenya wengi ambao wamesimama wanatazama na wana jukumu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu ambao unatendeka.
maanake mara nyingi kuna wengi hujifanya hamnazo, maana ana shughuli nyingine na pengine mwenzake anadhalilishwa, ananyimwa haki yake.
Kabisa.